Imeelezwa kuwa wazazi kutowajibika katika malezi ya watoto wao na kuwaacha wajilee wenyewe ni miongoni mwa sababu zinazopelekea kuwepo kwa mmong'onyoko wa maadili kwa vijana na kujihusisha na makundi mbalimbali ya kiuhalifu. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Hayo ameyasema mkurugenzi wa taasisi ya Lugarawa Youth Foundation wakati wa uzinduzi wa taasisi hiyo uliofanyika katika kata ya Lugarawa wilayani Ludewa mkoani Njombe, ikiwa na kauli mbiu ya vijana tujitambue, tuwe wazalendo, tuwawezeshe vijana kiuchumi, tujikinge na magonjwa yasiyoambukiza, tuwe tayari kupima virusi vya ukimwi, tupate chanjo ya uviko 19 na tuache kujiingiza kwenye madawa ya kulevya.
Ndugu mgeni rasmi, malezi ya vijana na mmomonyoko wa maadili, taasisi inawaomba sana wazazi kuwasimamia na kuwafuatilia vijana wao. Nafikiri tumeongea sana, huyu mchunga hapa ameongea sana, ameimba vizuri sana, nafikiri ametoa ujumbe mzuri. Inaomba sana kimaadili, kwani sasa hivi tumewacha vijana na watoto wanajilea wenyewe, alafu baadaye tunasema vijana hawa wameshindikana. Nafikiri mara nyingi tunawalaumu sana, lakini chanzo chake ni sisi wazazi na jamii nzima. Na sasa hivi nafikiri tumewasikia sana, kuna panya road, sio? Wanapita kwenye nyumba zetu. Hawa tunaangalia hawa vijana wanatoka wapi? Je, wanatoka kwenye familia zetu au wanatokea sehemu gani? Kwa hiyo tunasema vijana chanzo chake ni sisi wazazi. Sisi kama taasisi ya vijana tutakuwa tayari muda wote kushirikiana na viongozi wa serikali katika malezi ya vijana, katika kutoa semina mbalimbali na kuwasaidia kiuchumi. Nashukuru sana CSSC, nafikiri wamekubali hapa kusaidiana na sisi, nafikiri ametoa ujumbe hapa. Nafikiri tutashirikiana nao na taasisi mbalimbali ambazo tumezialika hizi hivi leo.
Dira kuu ya taasisi ni kuona vijana wananufaika na fursa zilizopo kwenye jamii, na dhamira ya taasisi ni kuboresha maisha ya jamii ya vijana kupitia mikakati bunifu ya jamii ili kuongeza fursa za kijamii na za kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto za vijana ziko nyingi katika jamii ya kata ya Lugarawa na taifa kwa ujumla. Kundi hili la vijana ndilo linalotegemewa katika uzalishaji wa mali na nguvu kazi katika jamii. Zifuatazo ni changamoto na vikwazo vinavyokumba vijana wengi katika jamii kuelekea maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla, ikiwemo rushwa na ubadhirifu wa mali za umma, elimu na siasa za uchochezi, mitazamo hasi juu ya vijana, ukosefu wa mitaji, uwezeshaji, uthubutu na imani potofu juu ya vijana, athari za mazingira zinazokwamisha shughuli za vijana na athari za utandawazi.
Akizindua taasisi hiyo, meneja wa Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii CSSC Kanda ya Kusini, Sylvester Mdope amepongeza hatua hiyo iliyofikiwa na kuongeza kuwa vijana wanapowekwa pamoja na kupewa maarifa itasaidia kuwafanya waweze kuwajibika katika shughuli zao za kiuchumi na kuinua taifa.
Naamini taasisi hii kama ilivyoonyeshwa maono haya itawawezesha vijana kushiriki katika kazi za kijamii na za kitaifa pia, na itawasaidia vijana kujitambua na kulinda afya zao. Kwa maana hiyo, kama vijana wengi tutawasaidia kupitia asasi hii, tutawasaidia kutambua fursa na kuzikimbilia, lakini pia tutawasaidia vijana kuwa wazalendo. Mkurugenzi wa asasi amesema saizi kuna vitendo vingi viovu vinaendelea katika jamii zetu na vinafanywa na vijana na baadhi ya vijana wanatoka majumbani mwetu. Kwa hiyo niombe sana vijana, tukiwaweka pamoja wanaweza kuwa vijana wa msaada kuliinua taifa letu kiuchumi na katika nyanja mbalimbali za kimichezo. Pia nitoe shukrani za dhati kwa mkurugenzi wa St. John, lakini pia parokia hii kwa kupokea zoezi hili kufanyika hapa. CSSC imeshirikiana na taasisi zote hizi mbili kuhakikisha kwamba wananchi na jamii ya Lugarawa mnapata fursa ya kujua afya zenu kupitia wataalamu wetu wa eneo hili. Ombi letu sisi kama CSSC, kwanza tuombe serikali yetu iendelee kuruhusu asasi mbalimbali kufanya kazi katika maeneo yetu, kwa sababu asasi zinapokuja zinakuja kwa ajili ya kuleta maendeleo, na Sisi tuliopo hapa, mtu binafsi kama taasisi, tuwe mabalozi wazuri kwa wengine, kuhakikisha kwamba tunaifanya jamii yetu inamjengea uwezo kijana, kwa sababu tunapoulizana kubomoka maadili katika jamii, kuna sehemu tumelenga kama wazazi, kama walezi. Kwa hiyo tualikane sisi sote kuwafanya vijana hawa ni raia wema kwa ajili ya taifa letu la leo na kesho.
Patrick Nombo ni mjumbe wa bodi ya taasisi ya Lugarawa Youth Foundation na mratibu wa mashindano mbalimbali yaliyoandaliwa na taasisi hiyo. Amesema kupitia taasisi hiyo vijana watapata nafasi ya kuzitumia fursa mbalimbali ambazo hazikuweza kuwa rahisi kuzifikia, huku diwani wa kata ya Lugarawa Erasto Mhagama akiwaasa vijana kufanya kazi kwa bidii.
Lengo letu ni kuwafanya vijana wasione fursa ambazo zipo. Fursa nyingi vijana wanakuwa hawajaziona, lakini kupitia taasisi hii ambayo tumezindua leo na tunaendelea na mwendelezo wa mashindano haya, tunajaribu kuwafanya vijana wazione fursa ambazo ziko kwenye jamii yao, lakini pia kutoa elimu ya kiafya kwa jamii na vijana kwa ujumla. Kama ambavyo umeona leo tamasha letu limeendana na zoezi la upimaji wa afya hasa kwa magonjwa ambayo hayapewi kipaumbele. Na nikisema magonjwa ambayo hayapewi kipaumbele ni yale magonjwa ambayo hayaambukizwi kama shinikizo la damu, kisukari na mengine ambayo yanafanana na hayo ambayo yanasababishwa na mienendo yetu ya kimaisha, lifestyle yetu. Kwa hiyo kupitia mashindano haya tutajaribu kufanya kila namna kuhamasisha vijana namna bora za kuishi, namna bora za kupambana kiuchumi ili tuweze kulisogeza taifa la leo na la kesho.
Tufanye na kazi zetu, kazi ambazo zinaonekana zenye tija. Mwisho wa siku tuje tuweze kupata mikopo kwenye taasisi za kifedha. Wenzetu siku ya leo wametusaidia namna hii, tutapata siku ya leo jezi, nyavu mnaziona namna hii, lakini tusiishie hapo, na sisi wenyewe tufanye shughuli zetu, mwisho wa siku tuweze kukopesheka.
Uzinduzi huo wa taasisi umeambatana na uzinduzi wa michezo mbalimbali ikiwemo ligi ya mpira wa miguu inayohusisha timu 8 za kata ya Lugarawa inayotarajiwa kuhitimishwa Oktoba 30 mwaka huu, huku bingwa wa ligi hiyo atajinyakulia kitita cha shilingi 500,000, mshindi wa pili 300,000 na mshindi wa tatu 200,000.